KASONGO, nimeona ukiongea, wacha nikuambie. Wewe KASONGO, nimekuambia sisi na wewe ni kukuzuia kuiba mali ya Wakenya, na kazi yetu ni kukuanika. Ukijaribu kuiba mali ya Kenya tunakutangaza. Sasa nimeona umekasirika vile nilitaka. Mimi nilitaka wewe ukasirike. You lose your temper. You lose your cool. You stop being presidential. Sasa KASONGO amekuja pahali nilikuwa nataka yeye. Ameteremuka chini. He is no longer presidential. Amekuwa mtu ya propaganda na fitina. Sasa haongei mambo ya barabara, haongei mambo ya maji, anaongea mambo ya wanawake, mambo ya wasichana, nani hana bibi, sijui nini. Ameteremuka pahali tulikuwa tunataka yeye. Akae hapo. Akae wapi? Sasa nimeona mpaka KASONGO amechanganyikiwa. Mambo imeandikwa na bloggers ya Mathira for 2 years. Content ya bloggers ndio anachukua kuambia Wakenya. Hiyo KASONGO, if you had a working intelligence system, they would have informed you. Hiyo propaganda unaongea leo imeongewa mwaka 2 and wananchi have ignored because it's nonsense. Sasa wewe umewacha kuwa president, umekuwa mtu ya kushare content ya bloggers. Ameteremuka chini pahali tulikuwa tunataka. Tumemtoa kuwa rais, amekuja hapa chini habari ya fitina na habari ya propaganda. Akae chini asikae.
Okay, welcome ladies and gentlemen. Hope you are doing well wherever you are and I'm very glad with you guys. Kwa hakika ninafurahishwa sana na nyinyi kwa kunishika mkono kwa kiwango cha juu zaidi. Na iwapo tuwe ni mgeni pia naweza sema tu karibu, upo mahali panapofaa. Na kwa wale wageni naomba tu tuweze kusubscribe, kulike na hata kucomment kwa video ili kuwa memba wengi na kujiunga nasi as a member. Uchambuzi wa leo ni kwamba Rigathi Gachagua, the former deputy president, amjibu William Ruto akimwambia ya kwamba umekuja mahali ambapo nilitaka ukasirike, na ndiposa nami pia nikupe yaliyo moyoni mwangu ili ujue jinsi tutaenenda na wewe. So angalia video kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi, lakini kumbuka tu kulike na kulike, subscribe na hata kucomment. Elewa kuwa kuadhiriwa na lugha ya mama, ndiposa nikasema hivyo, lakini tafadhali tu kwa lugha ya upole weza kusubscribe kwa channel yangu.
Mimi nimesikia na nimeona Ruto akisema ya kwamba Gachagua alikula, after kukula akafanya nini, akanyonga. So mimi swali yangu kwa Ruto ni moja. Ilikuwa miaka gani hiyo? Na wewe ulikuwa wapi? Na wewe venye ulikuwa uko hapo uliona? Na wewe ulifanya nini? Unasikia? Unajua vitu yenye hao wanasiasa wanatuletea Mr. Speaker, by the way hadi mimi nashangaa Ruto alijua aje Gachagua alikula Mungu.
Alinyonga.
Lakini Ruto wewe ni mnoma. Unajua saa hii Mr. Speaker, saa hii Speaker tunaweza kuwa rafiki na wewe na nifanye kitu na wewe ukue hapo Mr. Speaker, na tukuje tukosane na ukuje uniexpose kwa wananchi Mr. Speaker. So mi nashuku huyu Ruto venye amesema ya kwamba Gachagua alikula akanyonga, maybe yeye ndiye alikuwa watchman.
Alimsaidia.
Lakini Mr. Speaker, na imagine tu Mr. Speaker, na imagine tu mi na imagine wanabunge ya kwamba ile sura ya Gachagua anatoa longi Mr. Speaker, akamwambia penguza huko, geuza huko. Lakini Gachagua, hata kama ulifanya, hata kama hukufanya, mimi kama Oria sina maneno na wewe. Mimi nimesikia Ruto ndiye akisema, na unajua Ruto ni president, na Gachagua pia sometimes anasemanga Mr. Speaker ya kwamba William Samoei Ruto aliua watoto kwa nini? Kwa kanisa. So it means hao watu wanajuana Mr. Speaker.
Ni wauaji wawili.
Hao watu wote wanafanana. So huwezi sema, lakini mimi nasema William Samoei Ruto, fanyia wananchi kazi. Fanyia wananchi kazi, kwa sababu hii mambo vituko mnatuletea, hii mambo ya comedy TikTokers, eti Gachagua wewe ulikula mtu kasikia utamu kanyonga. Hatutaki kusikia hizo. Unasikia, hakuna mtu msafi, hakuna mtu msafi.
Naona mjaluo wetu mmoja amejitokeza kutuaibisha zaidi. Kuna mjaluo mmoja amejitokeza kuaibisha wajaluo wote.
Oburu Odinga aibisha Wajaluo kabisa. Amepewa microphone mbele ya Ruto ambaye ni rais. Oburu anaita Ruto Mr. Speaker sir. Sasa wacha Oburu aibishe Wajaluo, aibishe Wajaluo. Kama unataka kuaibisha Wajaluo, aibisha Wajaluo. Watu wengi wamekuwa wakijua Wajaluo wamesoma. Wajaluo ni madaktari, Wajaluo ni maengineer. Kuita tu president, Mr. President, unaitana Mr. Speaker sir. Sasa wewe unakaa aje? Alafu Oburu mwenyewe anajua ile building ya Raila anataka kunyakua. Unajua kenye Oburu aliomba Ruto? Mr. Ruto, naomba hizi jela zetu upgrade jela. Nani anataka kushikwa kwa hiyo jela? Yaani wewe badala uombe dawa kwa hospitali, Oburu naomba Ruto upgrade jela. Wewe ukishikwa ukae kwa kiti. Kati ya Oburu na Kalonzo kuna tofauti? Wakati Kalonzo alikuwa kuongozi alijenga nini? Sasa hii Oburu anataka power, anaomba nini? So Oburu na Kalonzo wanafaa washikwe wote waende waonje hiyo jela. Karibu kuambia Oburu hivi. Mwenye anafaa kucontrol hiyo nyumba sasa hivi wakina Winnie na wakina Raila Junior, sio Oburu. Wakati Raila alishikwa 7 years na yeye alikuwa nje 9 years. Yaani mtu ameshikwa 9 years bado unakuja kuchukua mali yake. Na wewe ulikuwa nje. Kwani wewe ulikuwa unafanya nini? Wakati hiyo ulikuwa dance bomb dombolo ya Yesu. Mr. Speaker, it's very painful. Wa Kisumu, Mr. Speaker, mimi nitaangalia mada kwa hiyo dakika yangu tatu. Kitu ya kwanza, Mr. Speaker, hii pikipiki yangu. Huwezi niambia sahihi kitu inifanye ndugu yangu akuje chukue pikipiki yangu kama nani? Sasa hii pikipiki yangu kitu kinifanyikia, ule mtoto yangu ndiye anafaa kufanya nini? Kuchukua hii pikipiki yangu. Hiyo ni ukweli. Ndugu yangu mwenye ako kando. Unaona?
Ndio ile inaenda.
Wewe nani amekwambia? Nani amekwambia? Ngoja. Nani amekwambia? Nani amekwambia kama ule baba yako mwenye amekuzaa ndiye amemzaa? Nani amekwambia? Sisi tunahitaji ndugu, lakini mama yetu ndiye amejua baba yetu. Mnaweza kuwa vijana 10 kwa nyumba. Na baba mwenye amepeana mimba hapa na baba mwenye amepeana mimba mwingine ni tofauti, tofauti. So mimi sasa hivi kitu kinifanyikia pikipiki yangu ni ya mtoto wangu. Nijaribu kuambia Oburu hivi. Mwenye anafaa kucontrol hiyo nyumba sasa hivi wakina Winnie na wakina Raila Junior, sio Oburu. Wakati Raila alishikwa 7 years na yeye alikuwa nje 9 years. Yaani mtu ameshikwa 9 years bado unakuja kuchukua mali yake. Na wewe ulikuwa nje. Kwani wewe ulikuwa unafanya nini? Wakati hiyo ulikuwa dance bomb dombolo ya Yesu. Mr. Speaker, it's very painful. Familia ya Raila ndio wanafaa kucontrol vitu za kwao, vitu za nyumba yao. Na mimi nimesema hivi Mr. Speaker. Naona mjaluo wetu mmoja amejitokeza kutuaibisha zaidi. Kuna mjaluo mmoja amejitokeza kuaibisha wajaluo wote. Oburu Odinga. Aibisha wajaluo kabisa. Amepewa microphone mbele ya Ruto ambaye ni rais. Oburu anaita Ruto Mr. Speaker sir. Sasa wacha Oburu aibishe Wajaluo, aibishe Wajaluo. Kama unataka kuaibisha Wajaluo, aibisha Wajaluo. Watu wengi wamekuwa wakijua Wajaluo wamesoma. Wajaluo ni madaktari, Wajaluo ni maengineer. Kuita tu president, Mr. President, unaitana Mr. Speaker sir. Sasa wewe unakaa aje? Alafu Oburu mwenyewe anajua ile building ya Raila anataka kunyakua. Unajua kenye Oburu aliomba Ruto? Mr. Ruto, naomba hizi jela zetu upgrade jela. Nani anataka kushikwa kwa hiyo jela? Yaani wewe badala uombe dawa kwa hospitali, Oburu naomba Ruto upgrade jela. Wewe ukishikwa ukae kwa kiti. Kati ya Oburu na Kalonzo kuna tofauti? Wakati Kalonzo alikuwa kuongozi alijenga nini? Sasa hii Oburu anataka power, anaomba nini? So Oburu na Kalonzo wanafaa washikwe wote waende waonje hiyo jela. Before mtu ashikwe kwa hizo jela. Wewe unataka power, which means unataka kuiba power, ndio watu wako wameiba nayo, wakipelekwa jela wakae comfortable. Walale vizuri. Oburu, sisi tumekupeleka pale utetee wananchi. Omba dawa kwa hospitali. Omba maendeleo za barabara za Nyanza. Omba hata training camp ya polisi ijengwe pale Nyanza. Alafu wewe unaomba Ruto mbele ya Ruto, unaomba jela mzuri Nyanza. Hiyo jela mzuri unataka nani ashikwe kwa jela mzuri? Nani ashikwe kwa jela mzuri? Zile jela zikuwe tu zile jela. Kwani sisi tumekwambia tunataka kuua watu upeleke jela? Wakati Wajaluo walikuwa wanaenda maandamano walikuwa kushikwa, sasa hizi wanakaje? Mr. Speaker, nikimaliza kwa dakika moja. Leo hii naomba Mr. Speaker, mimi kama wa Kisumu nishukuru ule ambaye alinipea pikipiki. Saa zingine mtu akifanya mzuri unashukuru. Hakuna venye naweza shukuru na kitu, sina kitu. Naweza shukuru tu na media. Niambie Pastor John CW jinsi ambayo ulinisaidia. Naomba Mungu akuguze tena usaidie tena watu wengine zaidi. Hiyo.
Ndio kenye naweza kuomba.
Kabisa.
Na sasa hapa Jacaranda hata huyu spika yetu hana kitu.
Yana ya.
Unaona? Hata yeye ukikuja ongeza hata watu wawili, hata huyu spika pia apate ka kitu. Watu wengine wapate ka kitu, fungulia watu biashara. Pastor, tunakukaribisha bado kwa hii bunge.
Arudi. Kwani anana
Usiende usahau pasta yetu.
Kama wana
Mimi nimeshukuru sana wewe, najua una ndugu yangu, Ria wewe pia una. Mimi najaribu kuambia Pastor John CW.
Aje.
Pastor John CW alisema bado anatarajia before 2 weeks iishe, anataka kuja hapa Jacaranda, na akikuja kuna maendeleo ambayo atawacha hapa yeye kiyeye.
Makofi bwana, makofi.
Karibu sana Pastor, na Mungu akubariki. Asante sana. Familia ya Raila ndio wanafaa kucontrol vitu za kwao, vitu za nyumba yao. Na mimi nimesema hivi, Mr. Speaker. Naona mjaluo wetu mmoja amejitokeza kutuaibisha zaidi. Kuna mjaluo mmoja amejitokeza kuaibisha wajaluo wote. Oburu Odinga. Aibisha wajaluo kabisa. Amepewa microphone mbele ya Ruto ambaye ni rais. Oburu anaita Ruto Mr. Speaker sir. Sasa wacha Oburu aibishe Wajaluo, aibishe Wajaluo. Kama unataka kuaibisha Wajaluo, aibisha Wajaluo. Watu wengi wamekuwa wakijua Wajaluo wamesoma. Wajaluo ni madaktari, Wajaluo ni maengineer. Kuita tu president, Mr. President, unaitana Mr. Speaker sir. Sasa wewe unakaa aje? Alafu Oburu mwenyewe anajua ile building ya Raila anataka kunyakua. Unajua kenye Oburu aliomba Ruto? Mr. Ruto, naomba hizi jela zetu upgrade jela. Nani anataka kushikwa kwa hiyo jela? Yaani wewe badala uombe dawa kwa hospitali, Oburu naomba Ruto upgrade jela. Wewe ukishikwa ukae kwa kiti. Kati ya Oburu na Kalonzo kuna tofauti? Wakati Kalonzo alikuwa kwa uongozi alijenga nini? Sasa hii Oburu anataka power, anaomba nini? So Oburu na Kalonzo wanafaa washikwe wote waende waonje hizo jela. Before mtu ashikwe kwa hizo jela, wewe unataka power, which means unataka kuiba power, ndio watu wako wameiba nayo, wakipelekwa jela wakae comfortable, walale vizuri. Oburu, sisi tumekupeleka pale utetee wananchi. Omba dawa kwa hospitali, omba maendeleo za barabara za Nyanza, omba hata training camp ya polisi ijengwe pale Nyanza. Alafu wewe unaomba Ruto mbele ya Ruto, unaomba jela mzuri Nyanza. Hiyo jela mzuri unataka nani ashikwe kwa jela mzuri? Nani ashikwe kwa jela mzuri? Zile jela zikuwe tu zile jela. Kwani sisi tumekwambia tunataka kuua watu upeleke jela? Wakati Wajaluo walikuwa wanaenda maandamano walikuwa kushikwa, sasa hizi wanakaje? Mr. Speaker, nikimaliza kwa dakika moja. Leo hii naomba Mr. Speaker, mimi kama wa Kisumu nishukuru ule ambaye alinipea pikipiki. Saa zingine mtu akifanya mzuri unashukuru. Hakuna venye naweza shukuru na kitu, sina kitu. Naweza shukuru tu na media. Niambie Pastor John CW jinsi ambayo ulinisaidia. Naomba Mungu akuguze tena usaidie tena watu wengine zaidi.
Kabisa.
Hiyo ndio kenye naweza kuomba.
Kabisa.
Na sasa hapa Jacaranda hata huyu spika yetu hana kitu.
Yana ya.
Unaona? Hata yeye ukikuja ongeza hata watu wawili, hata huyu spika pia apate ka kitu. Watu wengine wapate ka kitu, fungulia watu biashara. Pastor, tunakukaribisha bado kwa hii bunge.
Arudi. Kwani anana
Usiende usahau pasta yetu.
Kama wana
Mimi nimeshukuru sana wewe, najua una ndugu yangu, Ria wewe pia una. Mimi najaribu kuambia Pastor John CW.
Aje.
Pastor John CW alisema bado anatarajia before 2 weeks iishe, anataka kuja hapa Jacaranda, na akikuja kuna maendeleo ambayo atawacha hapa yeye kiyeye.
Makofi bwana, makofi.
Karibu sana Pastor, na Mungu akubariki. Asante sana.
Okay, welcome back and let us see what is happening in our country Kenya. Hivi majuzi nimesema ya kwamba Kenya ni taifa ambalo ni taifa nzuri na ni taifa ambalo vituko haviishi, ucheshi hauishi na mambo yanaibuka kila kukicha, ni mambo mapya. Hivi majuzi tumeona jinsi Honorable William Samoei Ruto akiwa anatoa cheche za matusi, akiwa anaongea kwa upinzani ama wapinzani wake vitu visivyofaa. Tukianza na Rigathi Gachagua, amezungumzia Rigathi Gachagua na Rigathi Gachagua akawa amekasirika hadi watu mataifa mbalimbali wakazungumzia hilo swala, na sio hao tu bali hata James Orengo, as we are talking now, kuna mswada ambao ulipelekwa bungeni wa kuweza kumuimpeach, sio mwingine wala ni William Samoei Ruto. Na Na sasa jinsi tunazidi kuongea ndivyo mambo yanavyozidi kuwa mazito zaidi, na mambo ndivyo yanavyozidi kuwa magumu na mazito. Kwa nini? Ni kwa sababu ukiangalia Rigathi Gachagua naye amjibu asema hivi kwamba hapo mahali ambapo umefika ndipo mahali ambapo nilikuwa natarajia uweze kufika, kwa sababu ni mengi umeyafanya na ni mengi umenifanyia nikiwa nimenyamaza tu, lakini kunyamaza kwangu haikumaanisha ya kwamba mimi ni muoga ama na kuogopa, la hasha, bali ni heshima ndizo nilizokuwa nimekupa, lakini kwa sasa umenivulia nguo, umenitoa heshima zangu, nami pia is a high time kusema yale yanayonisibu na yale niliyo nayo moyoni mwangu. Na sasa ni nipe nikupe za serikali zinazidi kuchacha na zinazidi kupamba moto. Kwa nini? Kwa sababu hiyo impeachment, yes, we know that haiwezi fanya lolote, kwa maana William Ruto saizi, tusemezane ukweli, kwa hakika no one can impeach William Samoei Ruto, but the best, kulingana na venye anasukumwa, hata yeye mwenyewe ameshtuka ni nini hatakifanya ili kuhakikisha ya kwamba ameweza kuwin the trust of the citizen of the Kenya, because I always say that each and every time you can say something ukidhani kwamba unajenga, kumbe ndio unazidi kubomoa. Hayo maneno ambayo alizungumza akiwa kule Kakamega hakuyajua kwamba yataleta mambo mazito mazito na ni magumu zaidi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hakujua ya kwamba kitu ambacho anakisema kitakuwa na uzito wa jinsi hiyo, na ndiposa unaona ya kwamba shirika la makanisa lilipoingilia likiwa linamuomba kwamba aweze kuomba wapinzani wake msamaha, alikataa na akasema ya kwamba wao wamekuwa wakimzungumzia vibaya, wakimdhulumu, hata wakimtusi, na akiwa amenyamaza, hata majina wakambatiza mengine majina kama Kasongo, majina kama mwizi na whatever. Akiwa yeye amenyamaza wala hafanyi lolote. Mbona yeye ameanza kuzungumza tu na mashirika ya makanisa ikaingilia kwamba anafanya visivyofaa. Wajua kwamba kitu ambacho kina limit how to talk like that is the constitution of Kenya, because katiba ya Kenya inasema ya kwamba rais asiweze kuzungumza maneno ya kukejeli, maneno ya uchochezi na maneno yasiyofaa kwenye halaiki ya watu ama towards the country. Na ndiposa unaona ya kwamba Kalonzo Musyoka ameweza kuchemka kwa hayo mambo. Gideon Moi pia tunaona kwamba akisema ameweza kutusiwa kwa muda mrefu. So kitu ambacho najaribu kumaanisha ni kwamba William Samoei Ruto kwa sasa hajui ni nini hasa ataweza kufanya ili kuhakikisha amekusanya kura zote kwa kikapu kimoja, kwa sababu mambo yanavyozidi kuendelea ndivyo mambo yanavyozidi kuwa magumu na mazito kwake. Kwa nini? Ni kwa sababu hajui ni nini atalifanya, wapi atakimbilia, ama ni nani atakuwa mtetezi wake, kwa sababu jinsi aliongea hivyo, kuna wengine waliweza kushushika moyo na kutokuwa na uaminifu kwake tena, na ndiposa utaona ya kwamba sio wote watakuwa kwenye ukumbi wake na watakuwa wafuasi wake, la hasha. Na mwaka wa 2027 umefika, kila mmoja anakimezea kiti cha urais itakapofika wakati wa kura. Je, ni nani hasa amekuwa amepikwa akaiva kuweza kung'ang'ana naye kwenye ulingo wa siasa itakapofika mwaka 2027? So ikiwa unanitazama, naomba tu kwa roho ya upole, jaribu uweza kusubscribe, kulike na hata comment kwenye video. Usiwe tu unatazama video kisha unaacha hivyo. Ila pia lingine ni kwamba tazama video hadi tamati. Asante.